Kijana mwaka fulani atapata nafasi fulani, na nimepata hiyo nafasi. Kuna watu wengi ambao wanaweza kupata hii nafasi, lakini Mungu akasema kwa mwaka huu wewe nafasi hii ni ya kwako, na nikapata. Sio kama tunaelewana? Huo ni mpango wa Mungu. Sasa na nyinyi msikate tamaa, mzidi kumcha Mungu, muombe Mungu, muwe na imani, muwe na imani. Na mimi na kuna makanisa baadhi nimeshasalia kuna makanisa baadhi. Unajua ukiwa na changamoto unapitia sehemu mbalimbali, unaenda msikitini, ukiona huko hujafanikiwa, unaenda kwa mchungaji mwingine, ukiona hujafanikiwa, kila sehemu unaenda ili mradi uhakikishe unathibitisha na unapata uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako. Sasa niwaombe sasa, kwa kuwa mko mahali hapa, tusirukeruke, tusirukeruke, tukae mahali hapa tumche Mwenyezi Mungu. Sio kama tunaelewana? Tumche Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Unaweza ukaomba miaka 10 ukafanikiwa kwa mwaka mmoja na ukasahau changamoto zote ambazo ushawahi kupitia. Tusikate tamaa, tumche Mungu, tuwe na imani. Ili kanisa hapa ni mahali salama. Mchungaji wetu tumuunge mkono, kwani jitihada ambazo amezifanya mchungaji huyu ni kubwa sana. Kapitia changamoto nyingi na leo hii mmesimama. Na kwa kuwa leo hii tunaadhimisha, nimeandaa taarifa yangu hapa.